Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumatano. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 30. Ni mwendelezo wa Injili ya jana ambayo Yesu alimponya yule ndugu ambaye alikuwa anaomba msaada kwenye ile birika la maji. Na Yesu alimponya, ilikuwa ni siku ya Sabato. Kitendo cha Yesu kuweza kumponya yule mgonjwa siku ya Sabato kikaleta hisia tofauti kwa Wayahudi. Na hao Wayahudi wakaanza kujiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini huyu bwana anavunja sheria siku ya Sabato? Na baada ya hapo sasa wanaanza kumshambulia kwa maneno. Yesu anawaambia kwamba mimi ninafanya kazi ya Mungu ambaye ninyi mnamwita baba yenu, ambaye anamtambulisha kazi kama ni baba yake. Anasema ninafanya kazi ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye amenituma. Kwa hiyo cha kwanza anatoa utambulisho wake kuwa yeye ni mwana wa Mungu, na Wayahudi wanakasirika sana. Kwa nini tena amejifanya Mungu ni baba yake? Yesu anawaambia kwamba mimi ndio picha ya Mwenyezi Mungu. Mkiniona mimi mmemuona Mwenyezi Mungu jinsi alivyo. Kwa hiyo mtu yote hawezi kwenda kwa Baba bila kuweza kumwona Yesu. Hata kama walikuwa wamekasirika katika swala zima la kazi alizokuwa amezifanya, Yesu bado anasimama imara. Yaani anakifanya kile ambacho aliambiwa na baba yake. Yaani hakufanya kile ambacho alikuwa anakitaka yeye, anakifanya kile ambacho Mungu Baba amemtaka. Na kwa mtindo kama huu wa kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anamhitaji, alijijengea hali ya kujiamini. Kwa hiyo sasa tunaanza kuona utofauti kwamba watu ambao wanafanya mambo ambao wanayataka wao na wale ambao wanafanya mambo ambao Mwenyezi Mungu anayataka, kuna utofauti mkubwa. Yule ambaye anasimama katika kusudi la Mwenyezi Mungu anajiamini. Na Yesu hakuangalia kile ambacho watu walikuwa wanampinga. Wayahudi ambao walikuwa wana mawazo mabaya juu yake, walikuwa kinyume juu yake, yeye alisimama, alijiamini kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amekiweka ndani mwake. Kwa hiyo ukishakuwa ni mtu ambaye sasa unasali, unamtegemea Mwenyezi Mungu, ndani mwako uweze kuwa na ile roho ya kujiamini. Ukiona tu unafanya mambo yako, utajikuta kabisa kama hujiamini katika safari ya maisha yako. Na baadaye Yesu anawaambia kwamba mtanipinga, lakini huu ni mwanzo tu wa safari ya maisha yangu, kwa sababu baadaye ninajua kuna magumu ambayo yatakuja kuja kunikuta, lazima nije nife, siogopi kwa kile mnachokiwaza. Kwa hiyo sasa alijua safari yake, akajua kwamba katika kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amenipangia hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye anaweza kuja kuharibu. Na naomba nikupatie moyo kwamba maneno ya watu katika safari ya maisha yako yanaweza kuwa ni mengi kukukatisha tamaa, kukuvuruga, kukuharibia kusudi Mwenyezi Mungu ambalo ameliweka ndani mwako. Ujiamini kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akaenda kinyume na lile kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo ameliweka ndani mwako. Na mwishoni Yesu anaonyesha hali ya kutokuogopa. Hakuwaogopa Wayahudi na hila zao, alisimama imara. Na wewe mwenyewe usiogope wale wanaokuzunguka kwa maneno yao. Simama imara na Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde na akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.